ICJ limekosoa shughuli ya ubomoaji iliyolenga majengo yaliyojengwa katika ardhi iliyotengewa mito na barabara hapa jijini Nairobi. Shirika hilo limekosoa zoezi hilo likisema kwamba limeendeshwa kwa ubaguzi bila kuzingatia sheria.
Aidha, ICJ inapendekeza kubatilishwa kwa kwanza kwa vyeti vya umiliki ardhi kabla ya ubomoaji kufanyika na kuchukuliwa hatua kali za kisheria kwa wale walioidhinisha majengo hayo.
ICJ Kenya imeweza kuona kuwa ubomoaji huu hauzingatii kanuni za sheria. Tumeweza kuona kuwa ubomoaji huu unatekelezwa kwa misingi ya ubaguzi. Sehemu zingine nyumba zabomolewa, sehemu zingine hazijabomolewa. Na ICJ Kenya asema kuwa serikali yapaswa kuwa mstari wa mbele kutekeleza majukumu yake kwa misingi ya kisheria.
We are not asking that the people who have grabbed public land, who are built on riparian land, should be given or should go scot-free. Our interest is that we must protect both the public properties, riparian land, environmentally safe properties like the Mau Forest Complex, but there should be due process in doing so.